Tuna ladha jamani, yani tuna ladha nzuri tofauti na mwanamke mweupe, na hilo wanaume wanalijua, hata wanaume nahisi watakuwa upande wangu, maana wanaelewa mwanamke mweusi alivyo na ladha nzuri.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Mbele yako unayemwona ni mwanadada ambaye siku ya leo ana mkasa wake mzito mzito kweli kweli. Kwa hiyo nikusihi fuatilia mkasa huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu anaenda kutueleza zile siri nzito ambazo zimefichika kwa miaka mingi kuhusiana na ishu nzima, story nzima ya Beach Boy. Kwa hiyo siku ya leo unaenda kuyajua mengi kuhusiana na uchafu na siri zote ambazo Beach Boy wamekuwa wakizifanya. Ungana nami tufuatilie mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tunaenda kupiga naye story.
Alinanili mtalimbo wake akaja kwangu, basi tukamalizana.
Lakini kwa wakati huo si umetuambia kwamba ulikuwa umevaa bikini na yeye alikuwa amevaa bukta. Sasa mlimalizana vipi? Situation hiyo huoni kama inaleta mkanganyiko kidogo?
Bikini, wadada wanavyojua bikini zinavyokaaga, mtu hamna haja hata ya kukuvua. Yaani bikini mtu tu akipitisha pembeni, yani akisha kavuta tu kidogo basi tena. Yeye
Tuseme alipenyua.
Ehe, yani yeye alipitisha tu pembeni, yani hatukutoa hata zile nguo. Yaani tulimalizana tu juu kwa juu.
Sasa juu kwa juu hiyo vipi? Hebu tuelezee hiyo, mbona kama ina mkanganyiko? Mlimalizana juu kwa juu, tuweke wazi.
Yaani juu kwa juu ninachomaanisha, mimi nilikuwa nimevaa bikini, yeye amevaa bukta ambayo hiyo bukta ndani hajavaa chochote. Yaani ni kapenzi tu kafupi ndiko amevaa. Kwa hiyo yeye mwenyewe nanilii tu kwa juu na mimi akani nanilii tu pembeni, basi kazi kaendelea.
Yaani wewe ulihisi kama kuna kitu fulani kimekugusa au wewe katika hisia na mawazo ulikuwaje katika situation hiyo?
Wakati hicho kitu kinaendelea au?
Ndio.
Wakati kitu hicho kinaendelea, mara kwanza niliona ugumu tu, yaani niliona huu kaka huyu anachonifanyia sio kizuri. Ila wakati anaendelea basi na mimi nikaanza humo humo kwenye maji, basi na sote tukaanza kuenjoy.
Ukawa sasa unaikatikia wanasema.
Yeah.
Na pale ikabidi uonyeshe sasa ushirikiano.
Ikabidi nionyeshe ushirikiano.
Na ushirikiano huo ulikuwaje? Ulikuwa ni mzuri au ulikuwa wa kulazimishwa?
Naweza nikasema ulikuwa ni mzuri. Mwanzo ilikuwa ni kulazimishwa, ila kadri
Ilivyoendelea, baada ilivyoendelea.
Anavyoendelea ikawa tena sio kulazimishana tena, ile ni kihalali.
Wewe ukawa unafanyaje?
Ah, jamani.
Elezea tu, labda wewe ukawa ulikuwa wakati huo yeye alikuwa yuko kwa chini au yuko kwa juu au situation katika miili yenu ilikuwa iko katika mkao gani?
Ama yani tuseme pale mimi nilikuwa ni yeye ndo alikuwa nimekaa juu yake, yani kaninyenyua, kanipakata yani.
Na alikuwa kakupakata.
Yeah. Kazi ikaanza, tukaendelea yani pale, tukaendelea kuenjoy.
Na baada ya hapo sasa ikawa sio kulazimishwa, mkao umehama kule kwenye kulazimishwa. Baada ya hapo sasa tuseme wewe sasa ukawa ikabidi uonyeshe tu ushirikiano baada ya ile situation, si ndivyo?
Yeah, nikasema basi ngoja tu niikatikie, tutafanyaje sasa?
Hapo kwa muda gani mlitumia?
Kile akinaga masaa mengi.
Hiyo cha kwanza, kwa sababu cha kwanza unavyoenda cha kwanza si pia mnavyo, kabla hamjaingia kwenye cha pili lazima kunakuwa kuna muda fulani. Wakati ile cha kwanza ilitumia muda gani?
Siwezi kujua muda gani kwa sababu ukiwa kwenye ile hali huwezi jua ni muda gani umetumia, dakika ngapi.
Kwa kukadiria tu, kwa sababu pale kwa kukadiria tu, kwa sababu ile kati ya gap lile cha kwanza na cha pili waga kuna umbali kidogo. Sasa wakati ile inaanza cha kwanza, labda yeye alitumia muda gani?
Kaza nikasema kama 10 hivi.
10.
Eh, inaweza ikawa 10 hivi.
Baada ya dakika 10 of course yeye anaweza kawa labda baada ya hapo yeye akawa amemaliza, lakini wewe yawezekana pia ukawa ukuwa umemaliza. Labda tuelezee situation yako, wewe pia ulikuwa umemaliza ndani ya hizo dakika 10?
Hapana, sema ukweli, kwa sababu yani watu wanajua mwanamke anatumia muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa bado, ila kwa sababu
Yeye alivyokuwa kamaliza, ina maana wewe ikabidi tena uanze, tuseme ulimng'ang'ania au ulikuwaje? Tuelezee tu sasa kiundani zaidi kwamba ulimng'ang'ania au ilikuwaje, kwa sababu dakika 10 of course umetueleza kwamba kama tunavyojua mwanamke ulikuwa hujamaliza. Kwa mtazamaji wetu anakufuatilia, tuelezee kiundani tendo ilikuwaje?
Hizo dakika 10 alipomaliza yeye, mimi nilikuwa bado.
Kwa hiyo ikabidi tu kwanza aliniuliza, vipi binti, bado hutaki tu eh? Nikamwambia kwa hapa nilipofikia mimi mwenyewe nataka, yaani mimi mwenyewe nataka. Akaniambia kwa hiyo nikuonyeshe tena? Nikamwambia so nionyeshe, nipe kabisa.
Ndio.
Tukaendelea raundi ya pili humo humo kwenye maji.
Raundi ya pili ilikuwaje? Tuelezee sasa kiundani, tunakufuatilia mimi na mtazamaji wetu kwa makini zaidi.
Ilikuwa nzuri, yaani tuseme jamani, siwezi kuelezea sana, ila ilikuwa nzuri sana. Yaani nilienjoy kwa kweli, hadi nikaa nasema du, huyu kaka kanitoa mawazo yote nilikuwa nayo.
Na stress zote zikawa zimeisha.
Zote, yaani zote.
Baada ya hapo akaendelea kukuambia maneno gani baada ya kuwa umeingia katika ile raundi ya pili?
Ni vijimaneno tu vile venye vinatokeaga pale wakati mtu mpo kwenye show. Eh.
Sasa hivyo vimaneno ndo mtazamaji wetu yuko hapa mbele ya video yake anakutazama kwa makini na kufuatilia, amekutegea sikio kwa makini sana, anapenda kuvisikia hivyo, vielezee.
Alikuwa ananiambia tu, we dada, we ni mzuri, we ni mtamu sana, sijai kuona ladha kama hii, yaani we mdada, umechelewaje kuja huku? Yaani hivyo vijimaneno ambavyo mwanaume wote lazima aongee akiwa kwenye hiyo hali.
Baada ya hapo nini kilifuata? Tuendelee na stori yetu sasa.
Baada ya hapo kufanya hivyo vitu ndo tukatoka kwenye maji.
Yaani mpo kwenye kina kirefu afu mkatoka kwenye maji, hujatueleza wazi dhahiri kabisa mtazamaji wetu aweze kufahamu, kwa sababu umetueleza kwamba umemweleza mtazamaji kwamba baada ya hapo wewe ukamwambia unataka tena, unataka zaidi. Baada ya hapo nadhani yeye sasa, baada ya hapo ukawa umemhamisha hisia na yale mawazo ambayo yeye akawa ameridhika, wewe hujaridhika. Sasa situation hiyo iweke wazi, huoni kama ina mkanganyiko kidogo hapo? Fafanua story kiundani.
Hapo hamna mkanganyiko.
Ndio.
Niliomba raundi ya pili, alinipa. Kwa hiyo tukawa tumeendelea hapo, ndo hayo maneno yenye alikuwa anasema kwamba dada ni mzuri, mtamu, sijui na nini. Yaani maneno yenye alikuwa anaongea wakati tupo kwenye hiyo shughuli.
Wakati huo mikono yake yeye alikuwa ameiweka wapi?
Jamani, mnataka kujua hadi mikono alikuwa ameiweka wapi? Mikono yangu alikuwa ameiweka kiunoni.
Na wewe mikono yako ulikuwa umeiweka wapi?
Kwenye mabega yake.
Wakati huo boya lilikuwa liko wapi?
Nilikuwa nimelishikilia.
Ulikuwa umelishikilia, ina maana ulilivua kwa sababu si umenieleza mara ya kwanza ulikuwa umelivaa kifuani.
Ya, si nilitoa baada ya shughuli kwa sababu ile pale si anajua kuogelea, alikuwa amenishikilia.
Au kuzama pale sasa, si ina maana wewe hujui kuogelea, ukiliachia lile boya si unazama, au yeye alikushikilia kwa mikono yake akawa na kuogelea pamoja na wewe?
Yaani nilivyotoa mimi kile nikawa yani yeye amenipakata wakati wa shughuli.
Ah, okay, alikupakata.
Eh, yeye alikuwa amenipakata. Kwa
Sasa boya hilo lilikuwa liko wapi? Kwa sababu lile si boya ambayo aliingizi maji ndani linaelea. Sasa si litaelea litaondoka na mawimbi.
Nilikuwa nimelishikilia mimi. Mimi si nimemshika yeye begani. Mikono maanake lipo mgongoni kwake, mimi ndo nimelishikilia.
Ah, okay.
Eh.
Aha. Baada ya hapo tuendelee mbele na story.
Tulifanya jamani.
Mlijigiji.
Eh.
Aha.
Baada ya hapo tukamaliza.
Baada ya kumaliza nini kilifuata baada ya hapo? Yeye labda alionyesha kuenjoy au wewe ulionyesha kuenjoy au situation gani iliendelea pale? Baada ya pale, kabla hamjatoka, napenda kufahamu kabla hamjatoka nchi kavu, kuna nini ambacho kiliendelea, situation iliyoendelea baada ya pale?
Pale tulipomaliza mi nilienjoy na yeye alienjoy. Yeye mwenyewe alisema yani nimefurahi, yani akasema yani we dada, yani natamani hata sijui nifanyaje, yani maana akaniambia yani hauishi utamu, yani ni mtamu hadi umepitiliza.
Wewe mwenyewe ulionyesha pia kuvutiwa naye, kutamani moyo wa penzi.
Kwa ile raha nilitamani, sema ukweli.
Wewe umenieleza kwamba ilikuwa ndo mara yako ya kwanza. Uliwezaje kusema kwamba ulipitia katika situation hiyo na mwisho wa siku unasema ukaenjoy? Huoni kama kuna mkanganyiko hapo, ili hali mwanzo ulinieleza kwamba ulikuwa hujawahi, ndio ilikuwa mwanaume wako wa kwanza kabisa kukutana naye katika hiyo hali?
Nimesema mwanzoni, mwanzoni kabisa.
Ndio, Ndio.
Ehe, kabla ya hayo yote.
Ndio.
Si nilisema kwamba nilikuwa nasikia yani sikuenjoy.
Ila kadri unavyozidi kwenda ndo nikazidi kuenjoy. Na nimesema mwanzoni.
Au kupiga kelele labda wakati issue inaendelea?
Hapana. Hadi kule hata ukipiga kelele nani anakusikia? Upepo.
Wakati yenyewe inaingia si pale, si lazima uhisi mtikisiko ule, mtetemeko, mshtuko kama mtoto wa kike?
Yeah, nilihisi hivyo.
Ndio.
E, sauti ilitoka lakini sio kubwa, ila ilikuwa ilitoka tu sauti. Akaniambia, mtoto mzuri, vumilia.
Aha.
E, ndo kazi ilipoanzia hapo.
Baada ya kumaliza ile labda ile cha pili, baada ya hapo tuseme kuna maneno yale ya ahadi, yawezekana wewe pia ulikuwa ukitamani labda siku nyingi, au labda tuseme yeye alikulazimisha, lakini mwisho wa siku yawezekana mwanzo wa kitu huwa ni kitu, yawezekana wewe ndio ikawa mwanzo wa penzi lenu. Je, mapenzi yenu yaliendelea, mlibadilishana namba ya simu au situation baada ya hapo kutoka kwenye maji, nini kilifuata?
Tulibadilishana kweli namba ya simu, akasema tutakuwa tunawasiliana, nikamwambia sawa. Akasema sawa, toka sasa tunawasiliana wasiliana, ila hatukuwa kwenye mahusiano kivile. Yaani tuseme kama hatukuwa kwenye mahusiano kwa sababu yule pale inaonekana ndo kazi zake. Kwa hiyo yani tuseme kama hatukuwa kwenye mahusiano, tuliendelea kuwasiliana.
Mliendelea kuwasiliana. Baada ya hapo mlikuwa mkikutana kule kule bichi au mlikuwa mkionana sehemu nyingine tofauti na bichi ya Kawe?
Tulishawahi kuonana tofauti na bichi kama mara mbili tu hivi ndio tulishawahi kuonana.
Aha, mlionana wapi? Kwa hapa jijini Dar es Salaam, labda sehemu gani ambayo mlikutana?
Mahali tu palipotulia, tulikuwa tumekaa tu tunapiga zetu stori. Akaniambia, vipi leo sio kwenye maji, vipi leo tukafanye cha nchi kavu? Nikamwambia hapana bwana.
Labda baada ya wewe kumwambia hapana bwana, yawezekana hapo mlishakuwa wapenzi au ndio ulikuwa mnaanzisha uhusiano?
Ndio ulikuwa unaanza anza.
Mlikuwa mnaanza, tuseme kitendo kilianza ndio uhusiano ukaja baadaye.
Yeah.
Kwa hapa Dar es Salaam wewe unaishi labda mtaa gani? Au upende kumweka wazi mtazamaji?
Ndio.
Sema tu mtazamaji angependa kujua, pengine siku nyingine anaweza akatumia fursa hiyo wewe uweze kumwelekeza akakutana na hao beach boy.
Anawataka yani anawataka hao beach boy.
Yawezekana wewe kwa sababu mpenzi wako wa kwanza umetuambia ulikutana naye huko bichi. Yawezekana pia mtazamaji wetu angependa kujua kupitia wewe. Kwa hiyo weka wazi.
Mimi nakaa Sinza.
Sinza.
Ndio.
Hongera sana, kule unaishi matajiri sana, na wewe yawezekana ni mtoto wa kitajiri sana.
Hapana, kidogo tu.
Ehe, baada ya hapo nini kinaendelea kati yako wewe na yeye sasa, kwa situation mlionayo hivi sasa, mnaendelea na mapenzi au mlishaachana?
Kwa sasa tulishaachana. Yaani kwa sasa tulishaachana, hata tukionana hivi tu tunaonana kwa umbali yani.
Ni mkasa mzito kweli kweli. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea kupiga stori na mwanadada hapa, anaendelea kutupa kisa chake kuhusiana na siku yake ya kwanza baada ya yeye kwenda ufukweni, ambao ufukwe ule wa Kawe. Ametueleza mengi kuhusiana na stori yake, jinsi alivyokutana na huyo kaka huko bichi. Kwa hiyo tunaenda sehemu ya pili kupiga naye stori, lakini nikusii awali ya yote, chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo, kisha utabonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai wa chaneli hii hapa pendwa. Tunaendelea na stori dada yetu. Sasa dada yetu, labda mtazamaji wetu angependa kufahamu unawahusia nini wadada ambao wanapenda kwenda kule bichi kule ufukweni peke yao kubarizi kama hivyo, wakikutana na hao beach boy wakaweza kufanyia vitu kama hivyo, unawashauri nini wewe kama dada yao?
Mimi cha kuwashauri, yaani kama unajua kabisa hujui kuogelea na unatamani kwenda kuogelea, usiende peke yako. Yaani usiende peke yako, labda uende na mtu. Yaani anapoenda kukufundisha kuogelea msiwe wawili tu. Yaani mwe hata watu wengine, watu baki hata wawili watatu. Mkiwa hivyo hawezi kukufanya chochote. Ila mkienda wawili kitakukuta kama kilichonikuta mimi.
Kilikukuta wewe ndio eh? Wakawa wawili, suppose wakawa wawili, lakini kila mmoja si anakuwa na beach boy wake anayemfundisha. Hauoni kama kuna mkanganyiko hapo kidogo? Kwa sababu mwisho wa siku yule beach boy atamvutia huku na yeye atamvutia huku, mwingine ataenda kushoto, mwingine ataenda kulia. Hauoni kwamba hapo hata kama mkienda wawili beach boy anaweza akatumia huo mwanya kupeleka kwenye kina kirefu?
Hapana.
Kama alivyofanya kwako, akakutoa pale kwenye maji yale mafupi, wewe unajua mwisho wa siku mtaogelea kwenye maji mafupi, akakutoa akakusogeza polepole mpaka kwenye kina kirefu. Mkiwa wawili, huyo mmoja atasaidia nini?
Atasaidia kwa sababu ya nini? Ukiwa na mtu mwingine na watu wengine ambao wanaogelea, yani wanajua kuogelea. Mfano akisema anaenda kukufundisha kuogelea, basi asikupeleke sehemu ambayo haina watu. Labda akupeleke sehemu ambayo ina watu, yaani akufundishe sehemu ambayo ina watu wengi. Hapo hawezi kukufanya chochote.
Okay, sawa. Baada ya wewe kutoka, napenda kufahamu, baada ya wewe kutoka pale ufukweni pale Kawe, ulishawahi kurudi tena katika hiyo bichi ya Kawe?
Yeah, nishawahi kurudi.
Sikio wakati umerudi, nia yako kufika pale tena kwa mara ya pili ilikuwa ni nini?
Ilikuwa sio kuogelea. Kulikuwa kuna watu wengine pia walisema wanataka kwenda kuangalia bichi.
Ah, kwa hiyo tuseme wewe ndo ukawapeleka.
Yeah.
Wao waliogelea au ilikuwaje?
Ah, wao waliogelea sasa kwenye maji marefu tu, maji ya pembeni tu ya kuchezea tu.
Na vipi wewe ulitamani sana kujua kuogelea, lakini siku hiyo tumeweza kusikia kwamba mtazamaji wetu ameweza kusikia pia kwamba kilifanyika kitendo ambacho kilikuwa mbali na matarajio yako ya kutaka kujifunza kuogelea. Huoni kwamba hapo kidogo inaleta swali kidogo, wewe nia yako ilikuwa ni kujua kuogelea, lakini hukujua kuogelea. Je, uliridhika na hiyo hali?
Ah, nilizika tu yani nikasema basi sitokuja tena kuogelea, nitakuwa tunachezea kama maji kama watu wengine wanapochezea pembeni basi.
Labda nikuulize swali mbali na hilo, labda kwa sasa una mpenzi?
Ya, mpenzi naye.
Huyo mpenzi ulimpata baada ya kuachana na yule au ulishakuwa naye kabla?
Nilimpata baada ya kuachana na yule.
Sababu za kuachana na yule beach boy ilikuwa ni nini?
Yaani hatukuwa na mahusiano rasmi, yaani yale mapenzi ya kuzama hapana. Kwa hiyo tuseme kama tuliachana juu kwa juu, huyu amtumii meseji mwenzake wala huyu amtumii, yani tukaa ukimya ukaanza kutawala taratibu taratibu, kila mmoja akampotezea mwenzake. Kwa hata tukikutana hivi, yaani tafikiri hatujawahi, yani tafikiri ni mtu ambaye hatujuani.
Tunatafuta hasa sababu halisi iliyofanya mpaka nyinyi mkaachana, ili hali wewe ulikuwa ndo mwanaume wako wa kwanza ambaye alikutoa ile nini nini, kama tunavyo ilivyozoeleka Waswahili useme ile nini wanaita nini? Sema tu.
Eh, bikra.
Ehe, hiyo hapo. Sasa uliwezaje? Kwa sababu inafahamika mtu ambaye anakutoa hiyo issue, si rahisi mwanamke kumwacha. Wewe uliwezaje kumwacha mwanaume wako wa kwanza ambaye alifanya issue kama hiyo?
Unamwacha tu, kwani hao watu wote walioolewa, unahisi wote walioolewa nao wote wamewatoa bikra?
Lazima kuwa kuna sababu ya msingi. Wewe ni sababu gani ambayo ilikufanya mpaka ukamwacha? Ni yeye alikuacha au wewe ulimwacha au ilikuwaje?
Yaani tuseme kama tulikuwa hatupo kwenye mapenzi rasmi, yaani ukiwa maana ampo kwenye mapenzi rasmi na yule pale tulikutana, nilikutana naye tupo yupo kazini, yaani pale alikuwa kazini. Kwa hata mimi pale nilichokuwa nafikiria maanake huyu hata akiwa huko kazini, maanake hizo ndo shughuli anazozifanyaga. Maana siku nyingine hata mkikaa mkipigana sema hivi kupiga stori, anaweza akaanza tu kusema da, leo nilikutana na mrembo mmoja alikuwa anamfundisha kuogelea. Kwa hiyo unajua tu tayari na yeye yule ndo hivyo hivyo.
Ah, tuseme aliacha yeye akaacha kukutafuta na wewe ukaacha kumtafuta.
Ndio.
Labda wewe uliumia au kuumia baada ya kuachana naye?
Niliumia kidogo kwa kweli.
Sio sana.
Sio sana, kwa sababu ni muda, afu nilikuwa ndo siyajui mapenzi vizuri. Kwa hiyo yani hata kujua sijui kama hapo ndo naumia, yani nilikuwa sielewi.
Wakati huo shule ulikuwa umeshamaliza au ulikuwa unafanya shughuli gani kwa hapa jijini Dar es Salaam?
Shule nilikuwa nimeshamaliza.
Ulikuwa ukijishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa nipo tu nyumbani, yaani nilikuwa ndo nimemaliza shule, kwa hiyo sina kazi yoyote, nipo tu nyumbani.
Kipindi hicho labda unaenda bichi ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa kama na miaka 20.
Kama una miaka 20 lakini una uhakika?
Yaani nilikuwa ndo naelekea miaka 20, kwa hiyo nilikuwa kwenye 19 hivi, nilikuwa 19 nimeshatimiza, kwa hiyo ndo nipo kwenye namba za kuelekea miaka 20.
Okay, kwa sasa umenieleza kwamba uko katika mahusiano. Mahusiano yako yakoje kwa hivi sasa?
Yako safi.
Ndoto zako ni kuja kuolewa au umeshaolewa au ni mahusiano tu?
Kila mwanamke ana ndoto ya kuolewa, ajenge familia. Kwa hiyo mwenyewe na ndoto ya kuolewa.
Ah, tuseme una ndoto lakini bado hujaolewa.
E, bado sijaolewa.
Labda ni nini ulichopenda hasa hasa kwa mpenzi wako mpya?
Alivyo tu nampenda, ananijali sana.
Kitu gani hasa mpaka inasema huyu ana kila sababu ya mimi kuachana nisimtafute tena yule beach boy, ili alikufanyia moja mbili tatu kadha wa kadha, kama wewe ukiwa mwanamke wake wa kwanza, akiwa kama mwanaume wako wa kwanza?
Ananipa kile kitu ambacho hata beach boy hajawahi kunipa.
Lina ukweli hilo?
Lina ukweli, yani anachonipa kwa kweli, yani sijui kama kuna mwanaume mwingine anaweza akanipa. Yani ananipa kitu cha tofauti.
Hitaji la moyo wako kwa mwanaume ni vitu vya kidunia au mapenzi?
Mimi ninachotaka mapenzi jamani.
Sasa kama ni mapenzi yalikuwa ni zaidi ya yale ya beach boy?
Ni zaidi. Yani ni zaidi, yani huyu anajua mpaka anajua tena.
Hasa hasa kwenye nini?
Yani anajua sehemu pa kunishika, yani pa kunitekenya ni yani akanitekenya na nikacheka. Yani anajua.
Hebu elezea sifa zote, maliza sifa zote, mtazamaji angependa kusikia.
Sio vizuri.
Ni vizuri, mtazamaji anapenda kujifunza.
Hapana, yani niseme kwamba sifa zake huwa anafanya hivi anafanya hivi inakuwa sio poa.
Mbona beach boy umeweka wazi?
Ah, yule pale hapo. Yule pale alikuwa kwenye malengo ya kuwa mume. Huyu yupo kwenye malengo ambayo naweza nikasema anaweza akawa mume wangu, kwa hiyo siwezi kumdhalilisha kwamba anatufanyia hivi.
Hakuwa kwenye malengo ya kuwa mume, lakini wewe ulionyesha mwitikio kwamba unampenda.
Sikumpenda kivile.
Mpaka mtu unaamua kuwa naye kwenye mahusiano, si inamaanisha kwamba unampenda na una ndoto naye?
Hapana, yaani hata ndoto zilikuwa bado, nilikuwa mdogo, kwa hata ndoto za kusema kwamba kuna kuolewa hazikuja. Yaani za saizi, yaani huyu wa saizi ndo nina ndoto.
Yawezekana baada ya wewe kufanya kuna vitu ambavyo viliendelea. Ulishawahi kujaribu kwenda kucheki afya yako, ukacheki ujauzito, ukacheki masuala ya magonjwa ya kuambukiza baada ya wewe kutoka katika ule ufukwe?
Ndiyo, kwa sababu hata mwanaume huyu niliye naye kabla ni hajanijua mimi kivile, cha kwanza yeye anapendaga kwenda kupima. Kwa hiyo tulienda naye na tukapima na tukajua afya zetu vizuri.
Ongeza sauti kidogo, mtazamaji wetu anakufuatilia kwa makini sana. Tunaomba ongeza sauti, mtazamaji wetu aweze kukusikia kwa ufasaha. Narejea tena kwako dada Angel. Labda wewe ni nini, nikuulize swali, ni nini hasa ambacho unavutiwa nacho sana kutoka kwa mwanaume ambao uko naye au mwanaume ambaye unakuwa naye katika mahusiano? Hasa wewe unavutiwa na nini kutoka kwa mwanaume mkiwa kwenye mahusiano? Unaweza ukaelezea kwa kifupi, mtazamaji wetu anakusikiliza.
Mimi ninachovutiwa naye yule kaka ananijali sana, ana upendo pia, ananifanya naheshimika, yani najihisi kama mwanamke. Yaani na mimi wakisema kati ya wanawake wapite mbele, na mimi naweza nikasema na mimi ni mwanamke, kwa sababu ananifanya nipate ile heshima kama mwanamke.
Ah, okay, anakufanya upate heshima kama mwanamke. Ni heshima gani hiyo? Tungependa uizungumzie, mtazamaji wetu anapenda kujifunza jambo kutoka kwako.
Yaani tuseme, yani ananijali, apendagi, yani hajai kunipeleka yani yale kwenye vitu vya ajabu ajabu, tuseme amenipeleka baa sijui wapi, hajawahi. Yani anapendaga kunipeleka sana sehemu za heshima, ananiheshimisha nyumbani, kaniheshimisha. Kwa hiyo naweza nikasema anajivunia sana, yani licha ya hivyo tu ananipenda jamani, yani ananipenda sana, yani ananipenda, sijui labda naweza nikajisemea, ila ananipenda.
Wewe vitu gani hasa unavutiwa hasa hasa, ukiachilia mbali vyote kuhusiana na upendo, kinachokuvutia zaidi kwenye mwili wa mwanaume ni nini?
Kwenye mwili wa mwanaume nikianza kumtafakari,
Hasa hasa mwanaume wako, wewe si una mwanaume wako?
Ndo namtafakari kitu gani ninachokipenda kwake, yani kwenye mwili wake, yani kwenye mwili wake mimi naweza nikasema labda ile nanili tu ndo naipenda.
Kuliko beach boy?
Ah, kuliko beach boy jamani. Yaani napenda sense, yani napenda pale akiwa na ile basi.
Akiwa ana ile basi, yani hapo kama kuna kitu ambacho unakificha weka wazi.
E, akiwa hana ile jamani.
Ili mwanaume akamilike lazima awe na ile. Kwa akiwa na ile basi.
Wewe unapenda iwaje? Zile nene, zile fupi, zile nyembamba au zile ambazo ndefu?
Ah, ya kwangu tu hii inanitosha jamani, siwezi kusema yaje.
Ya kwako ikoje? Nene, ndefu, fupi? Tuelezee ikoje?
Hapana. Hapana, siwezi kusema.
Funguka, weka wazi.
Hapana.
Kwa nini ufiche fiche?
Hapana jamani.
Labda wewe eleza tu kwa kifupi, labda mwanaume wako ukiachilia mbali na hiyo issue mushidede tunasema mbali na mushidede yake, wewe ni nini hasa kile ambacho kinavutia zaidi kwa mume wako ambacho kinakuvutia mpaka unasema huyu kwa kweli bwana ni naye na shughuli pambe kweli kweli, mambo ni pambe?
Jamani, hapana, mimi siwezi kusema hapo kwamba ikoje kwake, siwezi kusema eh.
Huwezi kusema, lakini jambo gani hasa linakufurahisha sana kutoka kwake na jambo ambalo yeye amekuwa akikuweka wazi kwamba unamfurahisha sana? Yeye anavutiwa na nini kutoka kwako na wewe unavutiwa na nini kutoka kwake?
Mi kwangu anavyoniambiaga,
Ndio.
ananiambia kwamba nina heshima sana, namheshimisha na yeye ananiambia kwamba ninampenda eti. Afu ananiambiaga sina gubu, yani sina maswali maswali, hilo ndo analolipenda yeye.
Huyo bwana labda ni mweupe, mweusi au yuko katika physical gani yeye?
Mweupe ila sio sana.
Sio sana.
Ya mweupe kidogo.
Na wewe ni mweusi, weusi fulani wa kutakata wa mng'ao. Wanasemaga hivi, kuna rumors fulani fulani kwamba nyinyi ambao ni weusi kama mithili ya kwako ni wazuri sana katika ile masuala ya mushidede. Je, kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Ya, kwanza tuna joto nzuri.
Joto gani hapo? Kama unatupa maswali mengi zaidi.
Tuna joto tofauti na mtu mweupe. Hebu fuatilia mtu mweupe afu yani ukute na mtu mwenye rangi kama ya kwangu. Mwanaume mwenyewe anakuambia da, mtu yani mtoto mweusi. Yani ukipata pisi nyeusi, ah, yeye wenyewe wanaelewa. Yani kwanza mkali vibaya mno, joto kama lote.
Ni joto tu au kuna vitu vingine?
Ladha anayoipata kwangu, yani ile joto naisemea sio joto kwamba akinikumbatia mi wa moto, hapana. Yani joto anayoipata akiwa kwenye lile nanili
Ehe, ile jigiji.
Ehe, yeah.
Ehe, Maliza.
Ladha. Ah, akiwa
Mbona unaishia njiani?
Hivyo hivyo.
Ah, wewe unaweka wazi mambo kwa sababu hapo naona kama unaelezea afu unaishia njiani, lakini mtazamaji wetu anakufuatilia kwa makini kwa undani. Napenda uelezee kiundani.
Ah, sema kweli wanawake weusi tuna ladha jamani, yani tuna ladha nzuri tofauti na mwanamke mweupe, na hilo wanaume wanalijua, hata wanaume nahisi watakuwa upande wangu, maana wanaelewa mwanamke mweusi alivyo na ladha nzuri.
Sijajua wengi kwa sababu ya wanaume wanapenda wanawake weupe, wana rangi ya kuvutia. Labda tuachie hilo, mtazamaji wetu aweze kucomment pale sehemu ya comment section. Eti mpendwa mtazamaji, labda tukuachie homework wewe kama swali uweze kujiuliza, uweze kutoa maoni yako pale, kati ya wanawake weusi au weupe. Hasa hasa wewe kwa mtazamo wako, wewe unahisi kwamba hawa ni hawa kwenye shughuli wamefana ni pambe kwelikweli. Tunakuachia swali hilo, tunaendelea kupiga stori na mwanadada wetu sehemu ya pili. Hakikisha umesubscribe video hii ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na stori nyingi, simulizi nzito kama hii za kusisimua wakati wa sehemu ya pili.